Hello, mambo vipi? Bwana, karibu tena katika mafunzo ya Adobe Illustrator. Na kwenye video hii nitajaribu kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukatengeneza flyers. Hii ni flyer unaweza kuiona, hii ni flyer ambayo nilijaribu kuitumia program hii ya Adobe Illustrator ili kutengeneza flyer kwa ajili ya kuprinti. Adobe Photoshop yenyewe haina uwezo, una uwezo kutengeneza flyer, lakini zile flyer ambazo ni kwa ajili ya kuposti tu, sio kwa ajili ya kuprinti. Kwa hiyo hii programu ya Adobe Illustrator mara nyingi imejikita kudesign zile artwork ambazo ni kwa ajili ya kuprinti, kwa sababu yenyewe ina quality kubwa kama unavyoweza kuona, ina quality kubwa sana. Ina quality kubwa, kwa hiyo inakuwa inaleta urahisi wa kuprinti kitu ambacho quality yake inakuwa ni mzuri, sawa? Kwa hiyo kwenye kupitia video hii naomba unisikilize hatua kwa hatua ili uweze kutambua ni jinsi gani ambavyo niliweza kutengeneza flyers ya mazao ya mteja wangu kupitia programu yetu ya Adobe Illustrator. Bila kupoteza muda, tutaenda kuanza hii karatasi au unapotengeneza flyer, vipimo tunavyoweza kuvitumia hasa inakuwa ni A5. Sawa, inakuwa ni A5. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza flyer, kitu cha kukalili kwamba vipimo tunavyovitumia kwenye flyer inakuwa ni A5. Nitakuonyesha vipimo vyake, yani width na height. Kuna baadhi ya programu zinakuwa tayari zina vipimo automatic, lakini kuna vingine inakuwa havina. Sawa? Mimi nitakuja hapa kutengeneza new document. Nitakuja hapa kwenye faili kama kawaida. Nitakuja hapa sehemu iliyoandikwa new, nitabonyeza new. Kisha nitakuja hii sehemu iliyoandikwa print. Hapa ndio tunapata zile vipimo vyote ambavyo ni kwa ajili ya kuprint. Kuna baadhi ya program unakuta vipimo viko tayari, lakini kuna program nyingine unakuta, nazungumzia version, kuna miaka ambao unakuta wanaotumia 2024 una vipimo vipo tayari, 2023, 2022, lakini kuanzia 2021 kurudi nyuma inakuwa ni probability, inaweza ikawepo au isiwepo. Sawa, kwa mimi nitashuka chini hapa, nikija kwenye print nitakuja chini kuna sehemu ya A5. Kwa nitabonyeza hapa. Nikishabonyeza hapo utaona hii yenyewe nitabadilisha vipimo niweke inch. Niweke inch. Kwa hiyo vipimo vya A5 kwa ajili ya kutengenezea flyer unaweza ukaona ni 5.8 inchi, hiyo huo ni upana, lakini pia height yake au urefu ni 8.2, 0.26 au 8.3 ukiround off. Ndio vipimo vya flyers. Kama unakuwa unataka kutengeneza flyer, basi hivi ndio vipimo vyake. Baada ya hapo tutaifanya iwe imesimama, nitasema create. Nikishatengeneza create hapo, cha kwanza kabisa kwenye program hii ya Adobe Illustrator, unapokuwa tayari umeshatengeneza document yako hii, unatakiwa kwanza utengeneze background. Mimi nitachukua rectangle yangu hapa, nitachukua rectangle, nitakuja kuchora kwa kufuata ile frame ya karatasi yangu au ya paper yangu au ya page au document yangu. Kwa hiyo utakuja kuchora background kufuata hii frame. Utachora background yako kwa kufuata hii frame. Nitatoa stroke, nitahakikisha nimeweka background ambayo ni nyeupe. Baada ya hapo ukishamaliza unakuwa tayari umeshaweka background, kwa sababu kuna athari usikotengeneza background kwanza, kuna athari ukisave kazi yako inakuwa inaharibika. Mtu mwingine anaweza ukasave kazi yako ukaona vitu vimekaa, kuna sehemu nyingine unakuta content hazipo. Kwa hiyo lazima, hii ni sheria, lazima unapokuwa unatengeneza chochote au unapotengeneza kazi yako au artwork yako kwenye programu hii ya Adobe Illustrator, kabla hujasave hakikisha unapoanza kufanya kazi unatengeneza background. Sawa? Yes, usitumie ile default background, tumia background uliyoitengeneza, tumia rectangle yako, chora background kulingana na ile frame ya document yako. Ukishamaliza hapo, mimi nitakuja kuanza kuweka logo yangu. Nitakuja kuanza kuweka logo yangu hapa, nitakuja kuplace logo. Kuplace nafikiri kila mmoja anaelewa kuplace image kwenye program ya Adobe Illustrator. Nitakuja hapa kwenye faili, nitakuja sehemu ya place, then nitaenda haraka haraka kidogo ili tupate kumaliza kwa haraka. Nitakuja kwenye downloads hapa. No, Iko kwenye hii hapa local disk. Tutatafuta logo hii hapa, nita double click then nitaweka logo yangu hapa. Baada ya kuweka logo yangu hapa, nitakachokifanya nitakuja tena, nitakuja kuchukua rectangle yangu, nitakuja kuchora rectangle yangu hapa. Nitachora rectangle yangu tu kubwa ya hapa. Nikishachora na kisha nakuja kuweka rangi, nitakuja kuweka rangi yoyote ile kwa sababu tunakuja ku clip mask picha haina effect yoyote. Sawa? Sasa hii nataka nifanye kitu kimoja. Nikishachora rectangle yangu hapa, nataka eneo la chini hizi kona zi round. Nita select kona hii hapa. Nitashika shift, nita select na kona hii hapa, kisha nitaziround hivi. Nafikiri nimeshafundisha kwa wale ambao bado hawajapata darasa langu, nafikiri kuna mafunzo ambayo full course ya Adobe Illustrator. Mafunzo haya yapo katika mfumo wa videos. Na idadi ya video ziko video 60. Kwa hiyo hiyo ni full course ya Adobe Illustrator. Utajifunza kila kitu kuhusiana na designing. Utajifunza designing kwa ujumla, branding design, utajifunza pamoja na logo. Full course. Kwa hiyo kama bado hujapata package hii, nafikiri ni wakati wako, unaweza ukajiunga ukanicheki ili uweze kupata full package hii ili uweze kuwa na uwezo mzuri kwenye swala zima la graphic designing. Tuendelee. Kwa hiyo nikishaweka rectangle yangu hapa, utakachokifanya nitakuja kuweka picha ili niweze kuclip mask. Nitaitafuta picha ambayo sasa naweza nikaiingiza kwenye umbo kama kilichofanyika hapa. Unaweza ukaona picha yangu hapa nimeingiza kwenye umbo langu. Nitarudi hapa. Nitakuja kuplace picha ambayo naihitaji iingie kwenye hilo umbo. Nitakuja kuitafuta, nitakuja kuitafuta, nitakuja kuitafuta hii hapa. Nita double click kama kawaida. Nitakuja nitaiweka hapa picha yangu. Unapokuwa unataka kuclip mask kwenye program ya Adobe Illustrator, nisikilize kwa makini. Unapotaka kuclip mask picha iingie ndani ya umbo au ndani ya maandishi, hakikisha picha yako inakuwa nyuma ya lile umbo husika. Kwa hiyo hii picha yetu tutaipeleka nyuma. Tutakuja hapa kuipeleka nyuma, hii ni very simple. Utaselect hii picha yako, utakuja hapa kwenye object, utasema, utakuja kwenye arrange, utasema send backward, utakuwa tayari umesha send backward. Ukisha send backward, hakikisha una select picha, unashika shift alafu una select na umbo lako ili upate kuselect vitu vyote kwa pamoja. Ukishapeleka picha yako, ukihakikisha picha iko nyuma, umbo lako liko mbele. Ili kuweza kuclip mask lazima uchague, uselect vyote, uselect picha na umbo lake. Ukisha select vyote utakuja uta right click hapa. Ukisha right click utakuja kubonyeza sehemu andiko make clipping mask. Utakuwa tayari umesha clip mask. Kama hivyo. Baada ya hapo utakuja kuandika maneno tunanunua na kuuza mazao. Sawa, tutakuja kuandika hapa tunanunua na kuuza. Hii tutaiblock hivi. Na kitu kingine ambacho tutakao kukifanya ni matumizi ya fonti style, matumizi sahihi ya typography. Huwezi ukaandika kwa sababu hapa tuna, unaona, kwa sababu hapa tuna sentence ndefu ambayo tunanunua na kuuza mazao. Mazao. Tekniki mojawapo unataka kuitumia kwenye swala zima la designing ni namna ya kuweza kubreak maandishi yako ili yaendane, ili yajitosheleze. Huwezi ukayafanya maandishi yako yaweze kuwa marefu hivi, kuwa marefu hivi. Kwenye designing haifai. Kwa hiyo lazima uzingatie namna ya kuweza kubreak maandishi. Break maandishi ili yatengeneze ujazo mzuri. Ukisha break maandishi yako hapo, mimi nitakuja kuweka font inayoitwa Exo. Font yangu nitatumia inaitwa Axo namba 2, Axo, Exo, not Axo, Exo. Exo namba 2 hivi, Exo namba 2. Kwa nitakuja kutafuta ambao ni black kabisa, bold kabisa hivi. Baada ya hapo nitakuza. Umeona nilichokifanya? Nitakuza. Umeona font yangu inavyokaa vizuri? Nitakuza hivi. Baada ya hapo nitaifanya hii font yangu, unaona hii font space au tunasema line height. Line height ni umbali kati ya sentence na sentence, sawa? Kwa utazifanya ziwe karibu. Sehemu ya kubadilisha font ya line height, umbali kati ya mstari mmoja au sentence moja na sentence nyingine ni hapa mbele. Hapo unapobadilisha font style mbele yake hapa nitapunguza kama hivyo.
Baada ya hapo nitakuja kuselect hili neno, nitalikuza kidogo. Nitakuja kuselect hili pia nitalikuza lipate kukaribiana kidogo na ile pale, alafu nitaongeza space kidogo hivi. Kisha nitakuja kwenye mazao, nitakuja kuongeza, alafu nitafanya kuweka umbali kidogo mpaka hapo. Unaweza ukaona. Kwa hiyo vitu ni vya msingi sana kuvijua unapokuwa unafanya kazi ya designing au artwork yoyote. Kwenye swala zima la designing, swala la typography ni muhimu sana. Lazima ujue namna ya kubreak kwamba sentence hii imekuwa ndefu, nikiweka hapa inaweza isifiti. Kwa hiyo lazima ni break maandishi yangu. Sawa? Lazima ujue line break, yani au sentence break. Ni kitu cha msingi sana kwenye designing. Kwa hiyo ukisha break sentence zako zimejitosheleza hapa kama unavyoweza kuona, nitakuja kubadili font color. Nitakuja kuweka rangi fulani hivi gray. Nitakuja kuweka gray fulani hivi inayoelekea kwenye weusi hivi. Sawa? Baada ya hapo nitakuja kuchora sasa rectangle. Unaweza ukaona mpangilio ambao nautumia mimi. Mpangilio kutokea nilipoanza, unaona mpangilio wangu huku kushoto. Vitu vimejipanga vizuri. Imeanza logo yangu hapa, imefuata maandishi yangu hapa, imejialign vizuri, nimefuata rectangle yangu. Unaona havijapishana pishana. Hapa nitaziround corners kidogo, nitaround corner hivi kidogo. Nitaifanya hivi. Hii nitaweka rangi hii hapa. Unapokuwa unafanya designing rangi huwa tunatumia rangi ambazo ni kutoka kwenye logo. Yaani logo ndio inatupa color code za kuweza kuzitumia kwenye kazi yetu au kwenye designing yetu. Kwa hiyo kila tunachokifanya hakikisha rangi zako zinatoka kwenye logo. Sawa? Japokuwa sio lazima sana kwa sababu rangi lazima ziwe na uwiano. Rangi ya grey inawiana kidogo na rangi inaleta muonekano mzuri zikitumika na rangi ambayo ni dark blue. Sawa? Au hii hapa njano mpa iliyopauka. Ushanielewa? Yes. Kwa hiyo hapo kitu ambacho utakiwa kuwa makini ni namna ya kuweza kumachi rangi zako. Rangi zimachi, ziendane. Hii ili mradi ipate kuleta mvuto, nataka rangi hapa niweke rangi ya njano. Nitaweka rangi ya njano. Baada ya hapo nitaandika tunauza na tunanunua na kuuza mazao jumla na rejareja. Hapa nitaandika jumla na reja reja reja. Sawa, nitapunguza hapo. Oh, sorry. Nitapunguza hapa hivi. Pia nitapunguza upana wa maandishi kwa sababu hii sio title. Nitakuja kupunguza kwenye title tu ndo huwa tunatumia font width kubwa, yani maandishi yako yawe mapana, lakini kwenye hivi vitu vingine, contents nyingine watakuwa ziwe ndogo tu. Kwa hiyo tutafanya ziwe font zetu ziwe nyembamba kidogo. Unaweza kuweka bold, at least imekaa poa hapa. Hapo tutaweka rangi nyeupe, tutakuja kubadilisha rangi, tutaweka nyeupe. Sawa. Baada ya hapo sasa tunakuja chini huku. Huku chini nitakachokifanya, umeona mpangilio wangu unavyofanya huu. Mpangilio wangu huku umejiarrange vizuri. Ndio design inatakiwa. Design inatakiwa iwe safi. Design inatakiwa iwe safi. Hii nitaikuza kidogo hivi na huku kidogo itakuwa hivi. Baada ya hapo nitakuja kuchukua rectangle. Nitakuja kuchora hapa rectangle. Nitakuja kuchora hapa rectangle yangu hivi. Hapa nitaweka rangi ambayo ni dark blue hii hapa. Nitaweka dark blue, nita duplicate. Nafikiri kila mmoja anajua kuduplicate. Nita duplicate ili umbo nitaweka pembeni yawe mawili. Alafu hii hapa, hii niliyoweka hapa nataka ni clip mask picha ili ipate kuonekana kwa mbali, iwe transparent, italeta muonekano mzuri sana. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Nitaleta picha yangu ambayo nije ni clip mask hapa kwenye background hii. Nitatafuta picha ambayo yes, nitachukua hii picha. Nitachora hapa. Ili kuweza ku clip mask picha ndani ya umbo, unatakiwa kwanza picha iwe nyuma ya lile umbo. Sawa? Kwa kama kawaida tutakuja hapo kwenye object, kwenye arrange, tuta send back. Utakuja tena kama hujaona haijaenda, utakuja tena utasema send backward tayari. Baada ya hapo utaselect hii picha, utashika shift, utaselect na hili umbo kwa pamoja yote, alafu uta right click, alafu utasema make clip mask. Itakuwa hivi.
Ukisha clip mask picha tayari inakuwa inaonekana picha, ile umbo limekuwa hidden. Kwa hiyo ili sasa tuweze kutengeneza transparent, lazima tuchukue hii background ambayo tuliduplicate, tutakuja kuiweka hapa mbele, alafu tutaipunguzia opacity. Tutaipunguzia opacity hivi. Iwe na muonekano, iwe transparent kwa mbali, inaleta muonekano mzuri sana. Sio, umenielewa vizuri? Inaleta muonekano mzuri sana. Baada ya hapo utakachokifanya, tutakuja kutengeneza, nitakuja kuweka hapa kirectangle kimoja kidogo sana ambacho kilete muonekano mzuri, kireflect muonekano. Hiki kirectangle hiki nitakuja kukikia rangi tofauti. Hapa hapa kwenye rangi ya dark blue nitakuja kuenda huku kidogo, nitakuja kwenda huku nipate ladha fulani ya rangi tofauti. Iwe ni dark, iwe ni blue lakini iwe tofauti. Iwe ni green, blue, I don't know hii ni blue. Iwe green sio blue. Iwe ni green lakini iwe imepauka kidogo ili ipate kutengeneza muonekano mzuri hapa. Nitaenda huku kidogo, nitaenda huku, sio mbaya. Hivi. Pata kuona hapo imeleta muonekano mzuri sana. Inaweza kupunguza. Unaweza kuona hapo. Baada ya hapo sasa nitasema kwamba nitakuja kuandika hapa hii ni fursa kwa wakulima wa mazao kama, nitaandika hii, sorry, hii ni fursa kwa wakulima wa mazao kama. Nitapunguza size ya maandishi, nitaweka rangi nyeupe, nafikiri itawaka vizuri. Nitaweka rangi nyeupe kama unaweza kuona hapo. Sheka rangi nyeupe hapo, mazao kama hapo. Sasa tunakuja kumention mazao ambayo sasa umeona hapa, mpangilio nimeukosa. Kwa hiyo mpangilio ili uendane nitairudisha huku nyuma. Umeona, ili mpangilio wangu upate kufanana kutoka juu hadi chini. Hii ndio designing inavyokuwa. Kwa hiyo graphic designing kitu cha kwanza ni mpangilio. Baada ya kuweka mpangilio wangu vizuri, nitakuja kuweka rectangle yangu hapa. Nitakuja kuchora rectangle yangu kwa kufuata ule ule mpangilio. Nitakuja kuchora rectangle yangu hapa. Nitaround hizi kona hivi. Sawa? Baada ya hapo nitakuja nitaandika hapa. Nitaandika labda mahindi. Mahindi. Sawa? Nitaandika mahindi, nitakuza hapo, nitaweka mahindi. Na rangi hapa nitachukua tena gray, nitakisha natumia gray. Hivyo. Sasa hapa lazima niweke bullet ionekane kwamba hivi vitu navitaja vipo kwenye listi. Lazima uweke bullet. Bullet nitakayotumia hapo, nafikiri bullet watu wengi hawaijui, lakini bullet ni vile vitufe ambavyo vinakuwepo nyuma ya listi, vitu vinavyokuwa kwenye listi au vitu unavyokuwa unavitaja vikiwa kwenye listi, lazima unaweka kuna vitufe ambavyo vinaonyesha hapa, ndio vinaitwa bullet au unordered list, vinaitwa bullet. Kwa hiyo hiki nitakifanya, nitatoa fill, nitaweka stroke, nitakiwekea stroke hivi. Yes, nitakiwekea stroke kama hivyo, iwe stroke, inaleta muonekano mzuri. Baada ya hapo, huyu nitampunguza urefu mpaka hapo, nitamduplicate, nitaduplicate hapo, kisha nitaduplicate tena hapo. Baada ya hapo, hapa nitasema maharage, maharage, sawa. Hapa nitaongeza kidogo hii rectangle, nitaiongeza kidogo maana ni neno refu, au naweza nikaiongeza na hii kidogo ili ziwe sawa mpaka hapa, na hii the same mpaka hapa. Baada ya hapo, huyu nitasema labda karanga, karanga, sawa, mpaka hapo. Baada ya hapo nilichokifanya nitakuja kuweka sasa, nitakuja kutumia rectangle tena, nitachora rectangle zangu hapa, nitaziround hizi kona zake hivi, nitaduplicate hii, nitaweka hivi, sawa, nitaweka hivi, kisha sasa hapo kwa vile vitu nilikuwa navitaja hapa kwenye listi, hapa itabidi niweke picha zake. Nitakuja hapa, nitapaste hii picha, nitaweka picha kama ni karanga hii hapa, nitaweka hivi.
Nitahakikisha na clip mask. Kwa clip mask kama kawaida unahakikisha unapeleka nyuma, unapeleka nyuma, alafu utaselect picha yako na ili umbo husika ambao unataka ku clip mask. Umbo husika ambao unataka ku clip mask. Kwa hiyo utachagua picha na umbo lako, uta right click, utakuja kubonyeza make clipping mask hivi. Baada ya hapo ukishaweka clipping mask, nitakuja kuwekea stroke. Nitahakikisha naweka stroke nyeupe ili tengeneze muonekano mzuri. Kwenye hilo umbo ambalo nime clip mask nitaweka stroke nyeupe kama unavyoweza kuona imeleta muonekano mzuri. Na hapa pia kwenye umbo linalofuata nitakuja ku clip mask picha ya mazao. Naweza nikaweka mahindi hapo. Nitatafuta picha ya mahindi hii hapa. Nitaweka hapo, kisha nitaipeleka nyuma kama kawaida, alafu nitaselect picha na umbo, alafu nita right click, nitasema make clipping mask, alafu nitaweka stroke nyeupe ili ipate kuleta mvuto. Baada ya hapo nilichokifanya nilikuja kuchukua rectangle yangu hapa. Hii hapa. Baada ya kuchukua rectangle nitakuja kuchora huku chini kwa ajili ya kuweka mawasiliano. Nitakuja kuchora huku chini, nitakuja kuchora hivi, nitatoa hii stroke, hii stroke nitaitoa, nitaweka rangi nyeupe. Hakikisha vitu visivuke mipaka. Kwenye Adobe Illustrator kuna changamoto na kuna vitu vya kuzingatia sana. Unapokuwa unachora maumbo yako hakikisha hayatoki nje ya frame ya kazi yako au frame ya document yako. Kama hivi, umeona imevuka mstari. Kwa hiyo lazima ufanye hivi. Badala yake itakuwa inazidi, kazi yako itakuwa imezidi. Sawa? Hivi. Hii ndio changamoto ya kwenye programu ya Adobe Illustrator unachotakiwa kukizingatia zaidi. Baada ya hapa tutakuja kuchukua rectangle tena. Tutachora hapa rectangle. Tutachora hapa rectangle. Zingatia unapochora rectangle zako basi unafuata mpangilio. Ndio kitu cha msingi zaidi. Fuata mpangilio uliotoka nao juu kabisa. Unaona mpangilio wangu? Vitu vinaonekana clear, design yangu inaonekana iko safi. Baada ya hapo utakuja kuchukua hii hapa direct selection tool kwa ajili ya kuifanya engo yako au point yako moja. Kazi ya direct selection tool, kazi yake kubwa ni kuselect point. Unaweza ukaselect point moja, point mbili au point tatu kwa ajili ya kuzifanyia adjust. Unaweza ukazi adjust au ukazihamisha kutoka kwenye position moja kwenye position au kwenda kwenye position nyingine. Sawa? Let's say nimekuja kuchukua direct selection tool, nataka point hii hapa nitaiselect, kisha nitaisogeza mbele hivi. Umeweza kuona naunda kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo nitakuja kuchukua move tool yangu, nitaliselect ili umbo langu. Nitakuja kulaundi hizi kona sasa ili nitengeneze kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo nitaweka rangi, nitaweka rangi hii hapa njano. Itakuwa hivi. Hapa nitaandika mawasiliano yetu, nitaandika hapa kwamba mawasiliano yetu, nitapunguza ukubwa mawasiliano yetu, nitakuja nitaweka hapa. Kisha nitaweka rangi nyeupe hayo maandishi. Baada ya hapo mawasiliano yetu sasa nitabidi tuweke namba za simu. Kabla sijaweka namba za simu nitakuja kuweka icon ambazo ni kwa ajili ya simu, icon zile ambazo ni symbol. Nitakuja hapa nita place, nitakuja kutafuta icon ya simu, icon ya simu, au kwa urahisi zaidi naweza nikaja hapa tu. Sawa? Nikaja hapa nikakopi tu hizi, nikazikopi hizi. Sawa, nikazikopi tu hizi kwa sababu tayari zipo hapo. Nitakuja kuzipaste hapa. Umeona? Nitakuja kuzipaste hapa. Hizi ni icon tu ambazo huwa unaweza ukazidownload. Hizi ni icon tu, hii hapa ni icon. Lakini pia naweza nikaja nikakopi hizi hapa, badala ya kuandika kwa haraka haraka nikakopi tu hizi hapa, nikabonyeza akukopi hizi, unabonyeza Control na C. Ukishakuja huku utabonyeza Control V ili kupesti. Utasogeza huku, inakuwa ni jambo la haraka. Utasogeza hapa. Muona mpangilio wangu ulivyokaa vizuri.
Unaweza ukaona mpangilio wangu ulivyokaa vizuri, very simple. Designing yako iko simple sana lakini iko quality. Kwa hiyo sio vitu vingi ambavyo nimeweza kuviapply hapa, ni principles za designing tu, arrangement, mpangilio, lakini color, namna ya kuweza kuzimatch color ziendane, sawa. Lakini kitu kingine muhimu ni matumizi ya fonti, sawa. Unaweza ukaona hapa fonti hii hapa imetumika, hii ni fursa kwa wakulima wa mazao kama hii imetumika kama heading. Kwa hiyo tutakuja kuikoleza kidogo, tuikoleze na tukaikoleza kidogo au tukaacha hivyo hivyo bold. Kisha hizi hapa kwa sababu ni vitu ambavyo vinatajwa, tutakuja kuvifanya vitoke katika bold vije viwe regular. Vinaweza ikawa regular tu hapa. Fonti zake zisiwe nene hazifu kwamba ni tayari ni kama ni heading, hapana. Tutapunguza ukubwa wa fonti ziwe ndogo kama hivi. Unaweza ukaona. Kwa hiyo kazi yako inakuwa imependeza, inaleta mvuto mzuri. Sawa? Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia. Kitu cha kuzingatia kwenye designing nimesema kwanza, cha kwanza ni arrangement, cha pili ni matumizi ya rangi, cha tatu matumizi nimezungumza mpangilio, matumizi ya rangi, matumizi ya fonti. Ujue kabisa fonti yako, je, hapa inahitaji kuwa pana, hapa inahitaji kuwa nyembamba. Lakini hapa inatakiwa hii sentence inatakiwa ivunjwe, iunde yani sentence moja ivunje iunde paragraph kama hapa. Hii ilikuwa sentence moja ndefu sana lakini tumeivunja vunja ili iweze kuunda paragraph ijitosheleze eneo fulani kama hivi. Kwa hiyo hizi ndio principle za designing hasa hasa. Principle za designing, namna ya kuweza kutengeneza kwenye programu ya Adobe Illustrator. Tunatumia kutengeneza flyer kwa sababu yenyewe haihitaji kutumia effect nyingi kama kwenye poster. Poster huwa tunatengeneza kwenye Adobe Photoshop kwa sababu Adobe Photoshop ina uwanja mpana sana wa kuweza kutumia effect mbalimbali kwa ukubwa, tofauti na programu yetu hii ya Adobe Illustrator. Adobe Illustrator kazi yake zinakuwa very simple, lakini zinakuwa na quality kubwa sana. Kama utakuwa na uwezo wa kutumia fonti, utakuwa na uwezo wa kutumia color, mpangilio kwa usahihi. Hivi vitu vyote ni tunaita principles of designing. Principles of designing. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao bado hawana msingi wa kutambua hizo principles za designing, basi unaweza ukanitafuta nikakupa msingi mzima, namna ya kuweza kutumia rangi, namna ya kufanya mpangilio, namna ya kutumia typography ili uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza designing zenye ushawishi mkubwa na kuingiza kipato kizuri. Asante sana, nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Karibu tena next time. Bye bye.